Ombi hilo limetolewa na wanafunzi wanaohitimu darasa la saba katika shule ya Ebenezer English Medium iliyopo jijini Tanga. Akizungumza na kituo hiki, mmoja wa wanafunzi hao Jasmine Hassan amesema kuwa iwapo Wizara ya Elimu itaimarishwa itasaidia kupanua wigo mpana wa Watanzania wengi kunufaika kupitia sekta hiyo.
Leo nikikutana na Mama Samia, kitu nitakachomwambia ni kwamba naomba aboreshe sekta ya elimu. Akishaboresha sekta ya elimu, azidi kutupa policies nzuri za biashara, kuzidi kuleta investors nchini kwetu, ili kuleta Tanzania izidi kuwa na maendeleo katika taasisi ya elimu, ili kusaidia watu wengi kuzidi kupata elimu na kuzidi kuongeza nchi yetu, kipato cha nchi yetu.
Rais Mama Samia Suluhu, kwanza nampa pongezi ya kuwa yeye ndiye mwanamke wa kwanza kuongoza nchi hii, na uhakika nchi hii haitayumba bali itanyooka. Na pia tunajua kabisa kwamba kwenye maendeleo ya mwanaume mwanamke lazima awepo, naye ataenda kunyoosha hii nchi kwa njia inavyotakiwa. Na pia nikimwona hata leo nikabahatika kumwona, cha kwanza nitamwomba adumishe elimu na pia aimarishe sekta ya elimu, na katika kuimarisha huko aendelee kupigania haki za wanafunzi.
Tuna changamoto nyingi zitatukuta kama magonjwa mengine, so naomba atutimizie kila kitu ambacho tutamuomba.
Mkurugenzi mtendaji wa shule ya Ebenezer na Mwambani Ebenezer English Medium Isaac Mlangwa amesema kuwa shule hiyo imeendelea kufanya vizuri kwa kuongoza katika matokeo yake ya darasa la saba tokea mwaka 2015.
Wajukuu zangu wanaopitia katika taasisi hii, mbali ya kitaaluma, lakini kimaadili yao tunapata sifa hata huko waendapo O level, waendapo A level, hata chuo kikuu tunapata taarifa zao. Maadili na msingi wa maadili wanaopata hapa hapa shuleni wanakwenda nao huko wanapokwenda. Naombeni mkaendeleze ili baadaye tupate taifa lenye viongozi bora na waadilifu. Mtashuhudia baadhi ya wao wakipata vyeti muhimu vyenye sifa mbalimbali.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo Joseph Kilonzo amesema kuwa zimebaki wiki 2 wanafunzi kufanya mtihani wao wa taifa wa kuhitimu darasa la saba, hivyo wamewaandaa vya kutosha wanafunzi hao katika kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye matokeo ya NECTA.
We still have NECTA exams just after 2 weeks. Let us not be carried by the happiness that we have now. We need serious business as from Monday. Mkumbuke kwamba bado hatujafanya mtihani wa taifa.
Mtihani wa taifa wa darasa la saba unatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Hadija Bagasha, EATV saa 1, Tanga.